Mayala ayatamaniyo maji ya mto, basi nami nafsi yangu Bwana inakutamani wewe. Nafsi yangu Bwana inatamani kujua wewe. Nafsi yangu Bwana inatamani kukaa na wewe Bwana, ikujue Yesu. Neema yako Bwana ingie ndani yangu, iguse vini vya moyo wangu Bwana, inioshe na kunitakasa moyo Yesu. Nahitaji nikufahamu wewe Yesu. Haleluya.
Mwadhimishe Bwana, mwambie nina haja na wewe, nina kiu nawe. Ee Bwana, nafsi yangu inakutamani, nafsi yangu ina shauku nawe. Kukaa na wewe.
Kama ilivyo kiu ya ayala alipotamani maji ya kwenye miti yako Bwana, nami nafsi yangu inatamani ikae na wewe Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Ni wewe tu Elohim, nina haja na wewe, nina kiu na wewe. Nafsi yangu inafurika
Santa Bwana,
naliungamia jina lako, jina lako lililo takatifu, e Bwana.
Hey!
Shandarama
Bwana
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Hey!
Shandarama seketeri
Yesu,
Nawe Roho Mtakatifu.
Bwana, ninaomba kukaa nawe. Yesu, ninaomba kukaa nawe siku zote, siku zote, siku zote, siku zote ninaomba, omba kukaa nawe.
Bwana.
Yesu, ninaomba, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote,
Siku zote,
tafakari wewe, siku zote, siku zote,
siku zote,
Bwana tunaomba,
ninaomba kukaa nawe.
Yesu tunaomba,
Ninaomba kukaa nawe.
Siku zote,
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 siku zote.
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu, mwadhimishe Bwana siku zote.
Siku zote
Niwe maombi yangu
karibu na wewe,
karibu,
karibu
zaidi. Ee Bwana wangu,
Baba, tunakuinua Mungu mwema, maana kuna Mungu kama wewe, mfalme wa wafalme.
Tuko tayari kukuhudumiwa na wewe.
Ribo sheketeri antara baba baba. Ribo sheketeri kotara baba baba.
Kuhudumiwa na wewe Bwana.
Riaba sheketeri antara.
Tuko tayari kuhudumiwa na wewe.
Orienta baba baba.
Tuhudumie kwa Roho yako.
Bibi bibi sheketeri anko.
Tuhudumie kwa nguvu zako na uwezo wako Bwana.
Rikoria baba.
Ribo shata rabase.
Ribo shekeria baba.
Asante.
Riakashakatari antorobo.
Keshekeriando.
Rindorobo sheketeria.
Zako na uwezo wako.
Koriandara baba. Riko sheketeri. Sante Yesu.
Wewe ni mtakatifu Mungu uliyeketi juu.
Sante Bwana.
Tunakushukuru Jehova.
Tunakuinua Mfalme.
Tunasema asante.
Tunalibariki jina lako.
Asante Roho.
Oh, nionapo amani kama shwari.
Asante kwa neema yako.
Amani kwa mambo ni salama. Oh, salama. Baba salama rohoni mwangu ni salama. Ribo sheketeri antara mwangu. Oh, ingawa
Ingawa shetani atanitesa,
wote nita
nitajipa moyo
oh Kristo
Kristo ameona unyonge wangu,
amekufa.
amekufa
Salama, salama mwangu. Oh, salama, salama, salama. Ribosekeria kata. Baba, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuadhimisha Mungu wetu, maana wewe ni Bwana mwema, umetupa uhai Mungu wetu.
Asante kwa nguvu zako na uwezo wako. Maana wewe ni salama mahali hapa.
Tuseme nini mbele za uso wako Mfalme? Baba, tunashuka na kunyenyekea chini yako Bwana.
Sekete Yesu.
Tunakualika wewe Roho Mtakatifu ukahudumu mahali hapa sasa kwa nguvu na uwezo wako na mamlaka yako Yesu.
Salama. Tulie na Roho yako.
Ribo sheteteria kataria baba baba.
Maana wewe ni salama kwetu.
Ridoria baba shendere bokoria.
Ni salama mahali hapa.
Boria kariantorobo shendere boko.
Ni salama kwenye madhabahu yako Bwana.
Riko sheketeria.
Ni salama kuhudumiwa na wewe.
Tunakupenda Yesu, tunakuheshimu.
Ni salama kupereshiana na wewe.
Asante Bwana, asante Yesu.
Salama.
Amen. Amen, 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 amen. Shalom wana wa Mungu. Shalom wana wa Mungu. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie wewe ni mtu wa muhimu na Yesu anakupenda. Hebu mpige Yesu makofi basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Basi tunaendelea na neno la Mungu. Naomba mama mzee wa kanisa tanisomea kitabu kile cha Marko sura ile ya 5 na mstari wa 25 hadi 32.
Marko ile sura ya 5:25 mpaka 32.
12 na kuteswa, narudia, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba wake. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga na wengine narudia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga na wewe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Amen. Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kama unaandika andika hivi. Kama unaandika andika hivi. Tukiamini na kuchukua hatua, Bwana atatenda jambo. Tukiamini na kuchukua hatua, Bwana atatenda jambo. Haleluya. Haleluya. Katika kauli mbiu yote inasema hakika Bwana Yesu hakuna gumu usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiamini na kuchukua hatua. Haleluya. Wewe tunaweza kusema tukiamini na kuchukua hatua hakuna gumu ambalo Bwana hawezi kulifanya katika maisha yetu.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa akitokwa damu muda wa miaka 12.
Amina.
Aliteswa na mateso mengi. Na Biblia inasema kwamba alienda kwa matibabu wengi kusimfae kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, hebu sema aliposikia. Sema tena aliposikia.
Aliposikia. Aliposikia.
Alisikia habari za Yesu ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Ukienda kwake huu msiba uliokuwa nao utapona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Inawezekana alisikia habari za waganga wengine, ndio maana alienda kwa waganga hao, lakini Biblia inasema kwamba kusimfae kitu chochote. Lakini aliposikia habari ya mwanamume mmoja anayeitwa Yesu, akasema mimi lazima niende. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisikia, aliposikia hakukubali kubaki pale pale, alichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unatakiwa usikie na kuchukua hatua ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaweza.
Hatua.
Nami naamini katika mwaka huu 2025 hakuna gumu lolote ambalo Bwana hawezi kufanya katika maisha yako, lakini mpaka uchukue hatua.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke yule Biblia inasema kwamba akasema hapana, lazima niende. Lazima niende nimtafute Yesu. Akaondoka nyumbani kwake, akaondoka akasema naenda. Na wewe umesikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaweza. Nami naamini katika mwaka 2025 Yesu atakuwa pamoja na wewe. Yesu atakuvusha katika hayo magumu. Yesu atakusaidia. Yesu atakuwa ngome kwako. Lakini chukua hatua, mwana wa Mungu, maana kuna gumu asiloliweza Bwana. Haleluya Mungu. Biblia inasema kwamba aliposikia habari za Yesu, aliposikia. Sasa lazima uelewe, wakati ule mwanamke wa jinsi ile alikuwa haruhusiwi kuchangamana na watu, si ndio? Lakini yeye alisema hapana, lazima niende.
Inawezekana una kitu watu wanakuvunja moyo kwamba Yesu hawezi. Marafiki zako wanasema hutaweza, lakini kwambia habari njema ya kwamba Yesu uliye naye anaweza. Yesu uliye naye atakuvusha katika hayo magumu ulio nayo. Kinachotaka uchukua hatua, mwana wa Mungu. Haleluya. Alienda kwa Yesu. Halo. Halo. Magumu gani unayopitia? Nakwambia chukua hatua, Yesu atafanya.
Amen.
Mwaka huu Yesu atafanya. Mwaka huu Yesu atakuvusha. Usiogope, usichoke, chukua hatua na kuamini. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba alienda tu kisirisiri, si ndio? Akagusa upindo, maana aliamini, si ndio? Na wewe amini ya kwamba Yesu anaweza. Halo? Halo? Na wewe amini ya kwamba Yesu anafanya nini? Anaweza. Alafu usiamini tu, chukua hatua ya kuendea Yesu. Mwambie Bwana fanya, nami nakwambia Bwana atafanya na watu wataona. Kama alivyofanya yule mwanamke watu waliona, na kwako Yesu atafanya na watu wataona. Haijalishi watu wamesema nini. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haijalishi watu wamesema nini. Haijalishi watu wamekutenga, lakini kuambia habari njema ya kwamba kwa Yesu hakuna gumu asiloliweza. Kama alisaidia yule mwanamke, hata kwako atakusaidia, atakuvusha. Halo? Halo? Mwaka huu 2025 naona watu wakijenga nyumba, watu wakifanikiwa, kwa sababu hakuna gumu asiloliweza Bwana. Halo? Halo? Kubali kuchukua hatua. Kitabu kile cha, tuunganishe hapo. Kitabu kile cha Marko sura ya 2 mstari wa 3 hadi 5, uone kitu hapo.
Marko 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nao nasema, wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupoza. Narudia. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo. Na kisha kuivunja, waliliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuelewe vizuri. Yesu aliona imani ya mgonjwa, hao wale imani waliompeleka mgonjwa. Naomba muelewe vizuri.
Waliompeleka.
Narudia tena. Biblia inasema kwamba wakampeleka kwa Yesu. Walipokuwa kwenda pale wakakuta watu wamejaa. Si ndio? Hakuna sehemu ya kupita. Inawezekana hao watu nao walisikia habari za Yesu, si ndio? Ya kwamba huyu mgonjwa wenu huyu ukimpeleka kwa Yesu hatapokea uponyaji, si ndio? Lakini wakachukua hatua ya kumpeleka kwa Yesu, sawa, si ndio? Walipopiga pale kwa Yesu, wakuta watu ni wengi sana. Sawa? Wakatoboa dari. Unaenda kwa mtu, kwenye nyumba ya mtu, Yesu yuko ndani, mzee Mramba, ile nyumba yako, alafu watu wanatoboa chule. Halo? Na uelewe Biblia inasema kwa sababu ilikuwa sio nyumba yao, si ndio? Yesu alikuwa mle ndani. Hawa watu walikubali gharama yoyote. Kama mwenye nyumba atadai, sisi tunaweza kulipa. Lakini tunachotaka mgonjwa wetu afanye nini? Pone. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo mwaka huu kubali kulipa gharama hili Mungu akuvushe.
Amen.
Halo, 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 halo. Mwaka huu kubali, kubali, kubali kulipa gharama yoyote ili Bwana akuvushe katika hayo. Na Mungu wetu si kiziwi, na hasemi uongo, nami naamini ya kwamba atakuvusha. Halo.
Amen.
Biblia inasema Yesu alipoona imani yao, sio yule mgonjwa. Maana wale watu walikubali kwa vyovyote vile. Tunachotaka ndugu yetu apone, si ndio?
Mteremshe mle.
Amen.
Halo?
Amen.
Hakuna gumu asiloliweza Yesu.
Amen.
Hata kama umepoza, Bwana anaponya.
Amen.
Hata kama una nini, Bwana anaweza.
Amen.
Hata kama ulifukuzwa kazi, Mungu anaweza kukupa kazi nyingine tena. Hata kama ulidharau, Mungu anaweza kuinua watu wengine tena.
Amen.
Maana Mungu wetu hakuna gumu asiloliweza. Halo? Lakini amini. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sijui unaelewa ninachosema. Hey, wale watu walikubali. Wakamwambia Yesu, tunachotaka ndugu yetu apone. Kwa gharama yote. Walichukua hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Naomba nisomee kitabu kile cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi 7. Tusome hapo vizuri uelewe. Mwanzo 12.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Sasa sikiliza hapo, utaendelea. Makosa tunayofanyaga wakati mwingine, sawa? Mungu anamwambia Abraham, toka uende, sawa? Nami nitakubariki. Toka wewe katika jamaa yako na nyumba ya baba Umeelewa vizuri?
yako.
Makosa tunayofanya. Alafu Biblia inasema Abraham akatoka na Lutu. Soma hapo 12:1. Soma uelewe. Mungu aliongea atoke na soma, rudia hapo mtumishi wa Mungu. Soma mtumishi.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Toka wewe sawa?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki. No, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Endelea.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Sasa nauliza swali, Mungu alimwambia aondoke na Lutu?
Hapana.
Kuna vitu vingine Mungu anakuambia unasema unajitetea, ngoja nifanye hivi na hivi, kama unataka kumsaidia Mungu. Hello? Alafu ikishatokea ndo unakuja kugundua, kumbe. Sasa hebu soma mstari wa 7. Soma mstari wa 7. Hapo
Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Sasa sikiliza, Biblia inasema kwamba Bwana akamtokea Abraham, si ndio? Aende. Akasema nitakubariki na nitakupa nchi, si ndio?
Amen.
Alipofika katika ile nchi ndio Mungu akamwambia nimekupa nchi hii. Sawa? Alipochukua hatua ya kutoka na kufika pale ndipo Mungu akamwambia sasa nchi hii nitafanya nini? Nimekupa. Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo kabla hajaondoka Mungu akamwambia mpaka alipochukua hatua ya kuenda sasa. Japo yeye aliondoka na Lutu, Mungu akamwambia, Mungu alivumilia tu. Lakini ilifika sehemu ambapo Mungu anataka Lutu aondoke ili Mungu abaki na Ibrahim, sawa?
Amen.
Inafika sehemu Bwana sasa anamwambia Lutu ondoka. Nenda kasome 13 hapo Mwanzo 13.
Mwanzo 13.
Namba 13.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Endelea.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, wa mifugo kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu naye na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi, hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako na ugomvi kati ya wachunga wa wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona wanaenda sehemu sasa, wanatembea kwenye baraka, si ndio? Ugomvi unatokea hapa, sawa? Lakini Mungu alimwambia Ibrahim aondoke pekee, sawa? Mungu akamwambia aondoke na Lutu. Sasa Ibrahim, ugomvi unaweza katokea hapa, na sisi ni ndugu, sawa? Sasa ili ugomvi uondoke, sasa ilibidi sasa nifanye huyu aondoke ili libaki, sawa?
Amen.
Soma 14 hapo uone.
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu.
Alipokwisha kutengana, sasa Mungu anaongea naye. Sawa?
Inua sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Haleluya. Acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa alipotengana na Lutu ndipo Mungu anaongea naye tena, kwa sababu Mungu alimuita yeye. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kuna vitu vingine Mungu anakuambia ufanye, usifanye kama unamsaidia Mungu. Haleluya. Au usijifanye kama mwana huruma sana. Halo, kwa sababu Mungu anaona mbele. Mungu anajua yote. Haleluya, wana wa Mungu. Ukichukua hatua na kufanya kile ambacho Mungu anakuambia, haijalishi uko kwenye bahari, haijalishi uko kwenye milima, haijalishi uko kwenye sehemu yoyote, mnachojua ya kwamba Bwana atafanya. Kwa sababu hakuna milima inaweza kumia Mungu asifanye. Hakuna bahari ambayo Mungu inaweza kumzuia asiweke njia. Wana wa Israeli aliwekea njia kwenye bahari, si ndio? Na hata kwako hataweka njia pasipo na njia. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo ukikubali na kuchukua hatua katika yale ambayo Mungu anataka katika maisha yako, haijalishi watu wamesema nini, haijalishi watu wamekutenga, wewe chukua hatua, amini Mungu na Bwana majeshi Mungu wa Israeli hatafanya. Haleluya, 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 haleluya. Ukitaka kujua kwamba Mungu hazuiliwi na bahari, ukamuulize Musa na wana wa Israeli. Biblia inasema kwa Mungu alipowatoa kule Misri, wakafika mahali wako kwenye bahari, lakini kwenye bahari Mungu aliweka njia, si ndio? Haleluya. Mungu alifufua hadi wafu. Mwingine wewe huwezi kufanikiwa. Wewe mtu asikuzuie usimpende Yesu. Halo? Wewe endelea mbele na Yesu.
Amina.
Utaona Mungu akikusaidia.
Amen.
Na Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako.
Amen.
Naomba usome kitabu kile cha Mathayo 17:27.
Mathayo 17:27. Nami nasoma. Lakini tusije
tukawakwaza.
Lakini tusije tukawakwaza, nenda baharini ukatupe ndoano. Ukatoe samaki yule azukae kwanza. Na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoenda sehemu, kuna watu wanatoa, itakuwa watoe kodi au ushuru. Yesu akaangalia mazingira, kwa sababu Yesu ni Bwana wa yote. Hadi kwenye bahari yeye anayo benki, sawa? Hadi kwenye samaki. Akamwambia Petro, nenda kavue samaki. Sasa sikiliza, ukavue samaki, samaki wa kwanza, funua mdomo wake. Sasa lazima usikilize maelekezo, sawa? Ndio maana Biblia inasema kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza maagizo ni kuagizao leo, sio kesho, leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapotukuza juu ya mataifa yote. Yaani umesikia na kutunza. Kwa sababu unaweza ukasikia ukaacha, ukasikia ujisikie vizuri, sawa? Usisikie vizuri. Na anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kufanya maagizo unayokuagiziwa leo, sio kesho, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa. Kwa hiyo Mungu anamwambia, Yesu anamwambia Petro, nenda baharini katupe ndoana yako, alafu samaki wa kwanza mfunue, utapata shekeli ulipe kwangu na kwa ajili yako wewe. Sasa usije ukaoozia kwamba sasa kwenye bahari kuna samaki nitapataje? Mungu anaweza yote. Haleluya. Manake ni hii, yapo maelekezo ambayo Mungu anaweza kukuambia ni magumu, ni mazito, unaona kama haiwezekani, lakini kama ya Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ya Mungu inawezekana. Kwa sababu tunaona Petro alivyoenda alipata samaki, si ndio? Haleluya, wana wa Mungu. Na wewe inawezekana katika mwaka huu unaona, mbona unasema magumu, wana nakwambia inawezekana, Mungu atakuvusha katika hayo. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Naomba usome kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 17:8 hadi 16.
Wafalme wa Kwanza 17
8 hadi 16.
8 mpaka 16. Nami nasoma. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita tena, niletee na kuomba kipande cha mkate, kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ufanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifungie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli amesema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu hapa. Eliya anafunga mvua na Eliya anataka kula, sawa? Sasa lazima uelewe. Kwa sababu ukifunga mvua maana hakuna kula, si ndio? Kwa sababu si zamani walikuwa wanategemea mvua inyeshe watu walime, si ndio? Lakini Eliya akajua kwamba mimi nitakula kwa sababu na Bwana. Halo? Sasa Mungu akamwambia Eliya hivi, Eliya, umefunga mvua eh? Sasa nenda kwenye kijito. Ukisoma hapo 17 Mwanzo utaona kule kijito ya Kedron, si Kedron, kitu kama hicho. Kunguru watakuletea kipande cha mkate na nyama. Sasa kunguru alivyokuwa wa roho, kwa akili za kibinadamu kubeba mkate na kumpelekea mtu ni ngumu, si ndio? Lakini Mungu anamwambia Eliya, kunguru ndo atakayemlisha. Halo wana wa Mungu. Mungu anaweza kukupa maagizo ambayo kwa akili za kibinadamu unaona kama ni sio sawa, lakini kama Mungu amekwambia, naamini Mungu atafanya. Sawa wana wa Mungu. Eliya akaenda kwenye kile kijito. Biblia inasema kwamba kunguru akamletea kipande cha mkate na nyama mchana na jioni, asubuhi na jioni, kila siku Eliya anakula. Lakini wakina Ahabu wao wanakufa na njaa. Na ndio maana Ahabu alipomuona Eliya akamwambia, wewe ni mtabishaji wa Israel. Eliya anamwambia Ahabu, mimi sio mtabishaji wa Israel, wewe umeacha kondoo wa Bwana, Mungu wa Yezebeli mke wako, kwa sababu Eliya alimuoa Yezebeli, sawa? Yezebeli baba yake alikuwa ni kuhani wa Mungu Baali. Kwa hiyo Yezebeli akahama na ile Mungu Baali akaenda kwao, wakaweka madhabahu, sawa? Kwa hiyo Ahabu akaacha kumwabudu Mungu Yehova, akawa anaenda kwenye taratibu za Yezebeli mke wake. Halo?
Amen.
Eliya wivu wa Bwana ikawepo ndani yake, akasema sasa hapatakuwa na mvua mpaka miaka 3 na mimi sitaishi. Kwa neno, sio, akasema kwa neno langu mimi, sio kwa neno la Bwana. Soma vizuri Biblia. Halo wana wa Mungu.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa Mungu anamwambia Eliya, wewe umefunga mvua, haya sasa nenda kwenye kijito. Kijito alivyoenda pale, Biblia inasema kunguru akamlisha, kijito nacho kikakauka. Mungu akamwambia tena nenda kwa mjane moja Sarepta. Eliya anakuja yule mjane anakota kuni, anamwambia hivi, nifanyie kwanza mimi mkate kidogo. Yule mjane anamwambia bwana, hapa nayo unga kidogo na mimi nataka nitengeneze nile na mwanangu si, alafu tufe kwa sababu hatuna tena tumaini. Eliya akasema mtakufa. Haleluya.
Amen.
Wewe nifanyie kwanza. Na alivyotina kufanya, alivyochukua hatua ya kumfanyia Eliya, Biblia inasema kwamba yani unga hakupungua wala mafuta kwenye ile pipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nachotaka nikwambie ni nini? Usiogope katika magumu unayopitia. Bado Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bado Bwana anaweza kukutengenezea njia. Unaweza ukafika mahali ukaona hapa haiwezekani, lakini nikwambie, muamini Mungu.
Amen.
Mungu wa Israel hawezi kukulet down, wanasema yeye atakufanyia njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ilifika mahali unajua, ukisoma Ahabu, kipindi cha Ahabu kilikuwa ni kipindi kibaya sana, kwa sababu Yezebel alikuwa anatawala sana. Na pamoja na inaweza kufika naye kwenye majaribu makubwa, kwa sababu Eliya pamoja na kufanya hivi, kuua manabii, saliwa manabii lakini Yezebel alimkimbia Yezebel, lakini Mungu alileta njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe usiogope, Bwana atakufanyia njia katika magumu yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika hivi. Vitu vya kuzingatia, vitu vya kuzingatia ili vitu vya kuzingatia unapochukua hatua. Vitu gani vya kuzingatia? Cha kwanza, usiwe na shaka moyoni mwako. Endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu kile cha Mathayo 14:29 hadi 31. Naomba usome, mama mzee wa kanisa.
Mathayo 14:29 mpaka 30
Na moja.
Akasema, naanza namba 29. Akasema, nipo Petro, njoo.
Anza.
Akasema njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Yesu alikuwa wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wako kwenye tumbi, kwenye baharini.
Amen.
Wakamwona Yesu anatembea kwenye maji, si ndio? Wengine wakamwita mzimu, wengine wakaita nini, watu wakasema Yesu akamwambia ni mimi hapa. Petro akamwambia kama ni wewe niamuru nije, si ndio? Yesu akamwambia njoo. Uje Petro alitembea kwenye maji. Lakini alipoona ni maji haya, akaanza kuona nini? Shaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakuambia mwaka huu hutafanikiwa sana. Ni mimi. Ukiangalia uko wenu unaona haiwezekani, lakini nikwambie inawezekana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unaona umri umeenda, unaona vitu haviendeki, unaona sijui nini, lakini nikwambie mwana wa Mungu inawezekana.
Amen.
Ukiwa na Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na shaka tu moyoni mwako. Wewe amini ya kwamba Mungu anaweza kufanya hili.
Amen.
Haleluya. Kwa unapochukua hatua, upepo itakuja, mawimbi yatakuja, lakini yasikufanye ukaona shaka. Wewe endelea mbele na Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akasema hivi, yule mtu aniaminie, mvua itanyesha, mafuriko itakuja. Lazima ujue mafuriko itakuja, sawa?
Amen.
Na upepo itavuma, itapiga ile nyumba ile, lakini nyumba ile inakuwa strong kwa sababu imejengwa juu ya mwamba.
Amen.
Wewe inapokuletea mambo unaoeleweka, wamesema mimi namwamini Bwana. Wakisema ya kwamba wewe hautavuka mwaka ule, sema lazima nivuke kwa jina la Bwana. Wakisema wewe hautajenga, mimi nitajenga kwa jina la Yesu. Maana niko ndani ya msingi ambao ni Bwana, mwamba imara. Haleluya, haleluya.
Amen.
Usiwe na shaka. Wanakuja hao ndio wenye kujitabia, yani wao ndio wakuleta maneno ya kutabisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na shaka, wewe amini tu. Amini tu Bwana atafanya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitu kingine, hakikisha kitu chochote kisikutenge na Mungu. Hakikisha kitu chochote kisikutenge na Mungu. Hakikisha kitu chochote kisikutenge na Mungu. Naomba tusome kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ile ya 8:35 hadi 37.
Warumi 8:35
Hadi 37.
Amina. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tutauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama nilivyokuambia, upepo utavuma, mawingu, kitu chochote kija kutenga na upendo. Unapokuwa ndani ya Kristo, kwa sababu kikishakutenga na Mungu, Mungu ndiye anayekufanya ili uwezeshe, Mungu anayekuwezesha ili ifanyike, sawa? Atushindi kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, sawa? Sasa shetani anachotaka, anataka kutenge na Mungu. Ile ashakutenga na Mungu, unakuwa hauna kitu ambacho mtu ambaye anataka kusaidia. Bwana asifiwe sana wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa hakikisha, na nilivyokuambia, madamu katika dunia na shetani yuko duniani, lazima upepo itakuja. Kama alijaribiwa Yesu, na wewe utajaribiwa tu.
Kweli.
Yaani lazima nikwambie. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 4, anasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani, si ndio? Ile jaribio na nani? Soma uone. Soma kitabu cha Mathayo 4 uone. Soma kitabu cha Mathayo 4 uone. Mathayo 4, nadhani Mathayo 4. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani, ili tena Roho Mtakatifu alimchukua Yesu akampeleka nyikani, si ndio? Jaribio na Ibilisi. Halo?
Amen.
Na Yesu akasema kama umemfanyia mti mbichi kwa mkavu. Si anasema Yesu alisema kama mimi mtu mbichi wamenifanyia hivi, je nyinyi? Kwa hiyo chochote kinachokuja kinataka kikutenge na Mungu. Haleluya. Kwa sababu ukichukua hatua bila Mungu ni ngumu kufanya, sawa? Kwa sababu anayekusaidia ili kufanya ni Mungu, sio wewe, sawa?
Amina.
Kuna siku moja nilisikia story moja hivi. Kuna jamaa alisikia wito. Nataka nikamtumikie Mungu. Haya. Nataka kumtumikia Mungu. Ah, Bwana akasema nikamtumikie. Haya, kaenda sehemu. Alipoenda ile sehemu, advertise ya kwanza, mvua inanyesha kwenye nyumba yake tu. Yaani ile kwenye nyumba yake ndio mvua inanyesha. Kwa maeneo ya Morogoro huko. Maana alitoka anasema nataka nikamtumikie Bwana, naye Bwana Ukafanya advertise wani, alafu watoto wake ndio naumwa. Akasema jamani, utumishi huu mimi Mungu hajaniita. Kwa hiyo hakikisha unajua kuwa ni Mungu aliyekuita, sawa?
Anayekwambia we mvua inanyesha kwako tu, si lazima ushangae. Halo? Lakini kama angeenda na Bwana wa majeshi, Bwana angekuwa upande wake. Halo? Sijui unaelewa vizuri. Yes. Ngoja nikwambie kitu. Kwa hakikisha kitu kisikutenge na nani? Kwa sababu wewe huwezi kumshinda shetani kama wewe una akili zaidi ya shetani, sawa? Yaani shetani ana akili zaidi yako wewe na ana watu intelligence. Mimi nishaona professor tena alikuwa anafundisha chuo kikuu. Si nishasemaga hapa. Kafundisha Harvard University. Letu alikuwa anakuja alikuwa anafundisha Harvard akaja. Lakini maisha anayoishi unaweza kumhurumia. Kwanza ametengana na mke wake. Siku moja kaanguka chini darasani. Ana familia, ametengana na familia yake. Sasa bwana alikuwa anakamata watu kwenye supplementary. Tukajipendekeza sasa. Tumsaidie professor, tumpeleke wapi? KCMC. Alivyokuja, alipopona, akaanza kukamata watu, tukaanza kusema maana tungemwacha. Tukajipendekeza labda sasa tukaona msaada wetu jamani. Tumemsaidia. Alipopona tukakamata watu vile vile sababu tungemwacha. Lakini kwa hiyo shetani ana watu intelligence, watu wenye akili na uwezo kumshinda shetani. Ndio maana Yesu akasema akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Yaani pasipo Yesu huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo yeye ndio maana hakikisha kitu chochote kisikutenge na Mungu. Na shetani anachokufanya ili akutenge na Mungu, akishakutenga na Mungu sasa huyu wa kumpata ni rahisi. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie wana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo watu kuna shetani anawatesa sana. Na tunapokuwa na Mungu, Mungu anafanya. Haleluya. Kitu kingine, kubali kutunza kumbukumbu katika yote ambayo Mungu anakufanyia. Kubali kutunza kumbukumbu. Unapochukua hatua na uona Mungu amefanya, basi tunza kumbukumbu katika hayo. Sawa? Mungu alikwambia fanya hivi, umeona kweli Mungu amefanya. Tunza kumbukumbu ya kwamba kweli Mungu alinifanyia hili. Najivunia hili. Nilikuwa sina nyumba, Mungu amenipa nyumba. Nilikuwa sina kazi, Bwana amenipa kazi.
Amen.
Nilikuwa sina mtoto, Mungu amenipa mtoto.
Amen.
Kwa hiyo namwamini Jehova, hata katika hili Bwana atanivusha.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu. Tunza kumbukumbu.
Amen.
Ujue kilichomsaidia Daudi kumuua Goliathi ni kumbukumbu aliyokuwa nao, si ndio?
Amen.
Akasema, akaona, akakimbia, akaenda, babake kalimtuma aende kuangalia wanajeshi. Akakuta ndugu zake wanakimbia Goliathi. Alafu ndio wanajeshi. Tena Biblia inasema kwamba Goliathi alikuwa anaamka asubuhi na jioni anatukana. Anasema nataka mnipe mtu nipigane naye, haje kwangu. Sasa Daudi anashangaa, wanajeshi wameaminiwa wanakimbia. Tena wanajeshi wa Israeli ambao wana Mungu. Kama Mungu hayuko kwako wewe shetani huwezi kumshinda. Sasa Daudi anaenda anasema, kumbe wanamtukana huyu, basi mimi nitaenda kupigana naye. Akamwambia nani? Akamwambia mfalme, akasema mtumishi wako aliua simba na dubu. Na huyo Mfilisti huyu asiyetahiriwa atakuwa kwa mmoja wao hao. Halo, kumbukumbu aliyokuwa nao ya kwamba Bwana alifanya, hata kama alifanya ile na hata hili Bwana atafanya. Haleluya, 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 haleluya. Kama Mungu alikupa mtoto, Bwana atakupa nyumba. Kama Mungu alikupa chochote, Bwana atakuvusha katika hayo. Tunza kumbukumbu, usiogope. Endelea mbele na Bwana, usimwache Bwana. Tunza kumbukumbu. Haleluya.
Amen.
Na ukiwa hivyo, Mungu anafanya na zaidi na zaidi na zaidi. Shetani akileta hili, unaambia shetani toka mbele. Bwana alifanya ile, anafanya na hili, nitasonga mbele na Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Naomba tusimame juu, naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Bwana atawainua watu. Bwana atafungua milango migumu na mizito na mambo mabaya hayaeleweki. Bwana atafanya.
Kama imetusaidia tumeingia humu, tutamaliza jengo hili kwa ushindi, kwa sababu Bwana wetu yuko pamoja na sisi. Haleluya, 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 haleluya. Rabashaka tarintorobo. Wewe ni Mungu. Rabashanda rabakuria. Ribo shaka tariantaraba. Rabasheketeriakata. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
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 Ombe, hebu omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Sheke, inawezekana upita katika magumu. Hebu mwambie Bwana, rabo sheke tarababa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, najiachilia mbele zako Jehova mwema, katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Riko shekeriantara baba baba. Riebe sheketeria katarintoro baba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naliachilia damu ya Yesu katika kila kiti. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu za giza, roho chafu iliyofunga watu, naachilia damu ya Yesu Kristo. Raba shakata, penya kwenye kila mtu Bwana, guse kila moja moja Bwana, guse kila moja moja Jehova, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rabashaketerintorobosenderebokoria. Kila nguvu na kila hali za upinzani, roho za majini za watu, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la hai. Roho chafu toka kwa jina la hai. Kila nguvu za giza hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa kila moja moja Jehova, gusa wa mama, gusa wa baba, gusa watoto, gusa Jehova, gusa Jehova, gusa Jehova, gusa Jehova, gusa Jehova, gusa dada yule, gusa mama yule, gusa kijana yule, kwa jina la Yesu Kristo. Naliachilia damu ya Yesu, naliachilia damu ya Yesu, naliachilia damu ya Yesu. Baba, omba, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, kataa vifungo vyote, achilia mwaka wa Mungu atende jambo katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Raba baba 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 baba. Rabaseteteriantarabosendere bokoria. Rikorianta shekeria baba baba. Rianderebo sheketeria katara baba. Boria kashendere bokoria. Riko sheketeria kata. Riondo shenderebo riebo shekete. Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa nguvu za giza, roho iliyokamata watu, wa mama wa baba, na achilia neema ya Bwana iwaguse kila moja moja, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rababa sheketeria katara baba. Roho Mtakatifu gusa kila mmoja, gusa kila moja moja ndani ya kiti, gusa, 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 gusa. Ribobobo sheketeria kataria tarababa. Rabashendere bokoria. Ribo sheketeria katara baba.
Rindorobosheketeria katara baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Rikosheketeria ntara baba, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Jehova tunakuinua, Jehova tunakuadhimisha, Jehova tunalibariki jina lako Yesu Kristo. Baba tunasema asante. Rikoriantara baba, tunaliinua jina lako Bwana. Oh. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Usiloliweza?
Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna gumu lolote usiloliweza?
neno Kuna neno,
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna gumu lolote usiloliweza?
neno Kama mtu anahitaji maombi, nasikia wewe ni mdhaifu au unahitaji maombi, basi njoo mbele. Ribo shakata. Kama unahitaji maombi, njoo mbele. Ribo shantara. Oh, je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Oh, je, kuna neno gumu lolote Silo,
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana aliye hai, naachilia damu ya Yesu Kristo. Bwana kutendee kwa jina la Yesu.
Je, kuna neno,
Nguvu za giza na roho chafu za kuzimu, toka na damu ya huyu mtu. Bwana kutendee, Bwana kufanikishe, Bwana pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia jina la Bwana likuvushe kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu Kristo ikusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabo sheketerindoro. Baba, katika jina la Yesu Kristo namleta binti mkononi mwako Jehova. Baba, ukamsaidie. Baba, unamjua kuliko unavyomjua. Kwa jina la Yesu Kristo, toka roho za kuzimu, moto wa Yesu aliye hai, kila nguvu zote, majini, roho chafu iliyomfunga kwa jina la Yesu Kristo, na achilia hatma ya maisha yake Bwana, ukairejeshe upya tena, ukamsaidie Jehova. Kila mipango ya kuzimu na nguvu za giza Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila nguvu na kila mipango ya kuzimu, come out in the mighty name of Jesus Christ. Raba sheketeria kataria taraba santara baba. Rikoria bosheketeri torobo shekete. Baba, namleta mama huyu mikononi mwako Jehova. Ukamsaidia Jehova Shalom. Neema yako Bwana na nguvu zako Bwana ikawepo juu yake kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya chafu ya usumbufu Bwana kutana naye sasa katika mipango yake alionao Jehova. Msaidie Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema yako na nguvu zako ikamguse sasa kwenye biashara yake, kwenye kila kitu alichokuwa nacho. Bwana wa majeshi, Mungu awe pamoja naye. Neema yako ya ajabu ikamguse sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba shekete, pokea sasa hivi, pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Raba sheketeria katara baba, indorobo sheketeria katara baba. Toleta binti mikononi mwako Jehova mwema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Riko sheketeria taraba senderibu riandarabo sheketeria baba. Kila mipango na kila nguvu za giza Baba, naachilia neema kwa binti, ukamsaidie Jehova mwema. Neema yako na nguvu zako Jehova ikamguse kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Rababa shekete riko shekeria tarababa riandarabo shekete riko riakashete teria babo. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana kuguse na kusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Rababa shekete ritoro kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Raba sheketeria, kila nguvu toka kwa jina hai. Come out in the mighty name of Jesus. Raba shekete, receive in the mighty name of Jesus. Receive now in the mighty name of Jesus Christ. Kila mipango ya nguvu za giza hama kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rabasheketerita rabachanda rabababa. Naachilia neema juu yako, naachilia neema juu yako, naachilia neema juu yako kuanzia sasa. Watesi wako na waseta chini yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana upande wako kuanzia sasa, nguvu za Bwana zikufunike. Baba, nasema asante katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabasheketerito rabashenterebobo riko rabashakata. Sogeza mtumishi wako huyu Bwana, unamjua kuliko unavyomjua Jehova. Neema yako na nguvu zako ziwe juu yake kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango na kila nguvu za kuzimu natoesha, natoesha rabashakata. Baba, pokee Mungu kwenye kazi yake. Baba, ukamfungulia milango zaidi, muinue kicheo zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Pandishe zaidi na zaidi, mpe ulinzi Bwana na familia yake Bwana. Nasogeza mikononi mwako mfalme mwema kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote inamfuatilia na yafunga huko kuzimu, na achilia ushindi juu yake na damu ya Yesu Kristo namfunika nalo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Basi tuendelee kumshukuru Mungu, Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako mfalme wa falme. Asante Bwana kwa ajili ya kututia nguvu mfalme wa falme. Asante Bwana kwa ajili ya kutubadilisha mtizamo Bwana Mungu. Asante Bwana kwa sababu tumejua Bwana.